Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu mtazamaji, kama gisi ulivyoona, hatua kwa hatua, baada ya siku, siku baada ya siku, mwezi baada ya kuanguka, wiki baada ya kuanguka, leo tuko katika tukio la kwanza ambalo tumekuja sisi sote kushtukia. Ilikuwa ni habari na taarifa ambayo tulizopewa katika sehemu tofauti kuwa itajengwa ofisi kubwa, lakini tulizani kuwa ni historia, na huwa mara nyingi masauti yanasemekana na yanakwenda, huwa maandishi yanabaki. Hatujua aliyatia kwenye karatasi. Aliletwa mtu kufanya kazi hapa na akafanya kazi, kachora kitu ambacho kilitushtua sisi wote kwenye macho yetu, kwenye sura zetu, lakini tulisema tuungane mkono kwa mkono hadi sisi wote tufikie kwenye malengo. Leo ni hatua ya kwanza ambayo inashangaza sana Waislamu baada ya kuona kitu kina nguzo zaidi ya 20 na ama 10 na kinaanza kusimama, na leo tunatoka katika msingi na tuko kwenye harakati kubwa. Alafu leo ni siku ambayo inashangaza sana, wamama wa Maramvya wamepiga goli ambalo halijawahi kutokea, yani sijui litaitwaje. Leo ni Maramvya tu ndio inatumika kwenye jengo la COMIBU. Alafu nyuma yangu mkimuona kuna anaitwa regional wa Bwiza na Hajat Jane, kiongozi wa kina mama nchini Burundi. Hao ndo watu wawili, na Hajat Habiba pia alikuwepo, watu watatu ambao wametofautiana zone. Lakini huyu mrongo wote mnaona, ama huyu mrorongo wa watu ambao mnaona, foleni ya watu ambao mnaona ni wamama wa Maramvya. Acha tuwasikilize. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mama, umeitika salamu kwa furaha sana, maana najua kuna ujumbe fulani unataka useme japo bado sijakuuliza swali. Ni ujumbe gani kwanza umetuleta katika siku ya leo?
Mashallah, tabaraka rahmani. La kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona ametufisha kwa huruma wake, ametufufua mara ya tena, katurudishia uhai, ikisha kitu ambacho tulikuwa na kwikwi nacho ametufikisha kwacho, tunasema alhamdulillahi ala kul hali.
Naam, tunashukuru sana. Huyu ni ujumbe ambao ulikuja na mama. Mimi najua kumsoma mtu japo kwa pumzi ndogo tu. Namsoma mtu. Alikuwa na huhu sana ya kutoa pumzi ambayo alikuwa nayo na nimempa nafasi. Acha sasa nimuulize jina lake. Mama, unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Zainabo Musa Mujango.
Mtoto wa Uswahilini yani.
Wachezea we
Bujumbura kitanuka, we mufti na kazi bado bwana.
vibaya sana.
Mashallah mama, sasa tunakukaribisha sana katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Hichi ni kipindi ambacho huwa kinasisimua watu na kinaenda kujua ukweli ambao ulikuwa umeficha ndani nafsi yako japo kutaka kuusema. Leo umetufanyia kitu ambacho hatujawahi kukiona. Maramvya leo ndio inatumika kwa COMIBU, hatujaona komine zingine. Kulikuwa nini mpaka uamke? Ulikimbizwa ndotoni ama?
Mashallah tabaraka rahmani, tulikuwa na kwiki kwanza, hatujaitwa Maramvya tu, jina maarufu tunaitwa Mozambike mpaka South Africa. Kwetu kama haukupita uwanja wa ndege ukagonga hauingii kabisa kabisa.
Mashallah, yani mashallah, kwenu huko Mozambiki Maputo.
Mozambike mpaka South Africa.
Mashallah, hawa ndo watu ambao wanagawa Sauza na Mozambiki kabisa, na ni mpakani kabisa, Bakhresa ndio anawakatia katikati. Mama, sasa tumeona wamama wetu. Mashallah. Kwani uingie Burundi mpaka ufike Maramvya, hawa ndio wenye nao.
Ndio uwanja wa ndege wenyewe.
Kweli kabisa.
Juu ugongeshe, baada ya kugongesha ndo unaulizwa naenda Buyenzi, naenda Buterere, naenda nini Kirekura. Unafika kwanza Mozambike pale kwenye uwanja wa ndege.
Mama, mashallah, huyu ni kiongozi wa kina mama Mozambiki ya Burundi kabisa. Yaani mwe watu wa Mozambiki mjue kama tuna Mozambiki ingine huko. Na mama, leo tumeona watu wako wengi. Ulikuwa unapita nyumba kwa nyumba kuwakongoa ama ulikuwa unafanyaje?
Mashallah tabaraka rahmani, tuna vikao tofauti ya kuwatafutia kwa watu wetu na watu wetu ambayo Allah alishawachagua tunao bega kwa bega.
Ndio.
Juu kishtua tu wenyewe wameamka.
Ndio.
Yaani ukipiga wenyewe wamepokea kabla uko na bipu.
Ndio. Ndio.
Yani hapa tuna vikao tofauti, pako vikao vinaenda kusamariro cha wakina mama, pako kikao 14, pako kikao 15 namba 15 cha wanaidena, wote wako hapa. Tuna tawi la Idena Maramvya
Kwa hiyo leo mlikuwa mmeamua mumustue Mheshimiwa Mufti, naona tayari ameshaanza kuwasili. Mlikuwa mumustue kabisa. Nadhani akiwaona hapa atashtuka, anaweza kaanguka hata pressure kwa ajili ya kuwaona, maana mko wengi sana.
kwa sababu tuna hamnaye, hatutaki anguke, tuna hamnaye tumuone.
Kweli.
Inna lillahi wala nivunja mguu chombo na binadamu
Aina ilahi. Bado njoo kwenye kazi ya Allah kuna kuwaga matukio tofauti, ndio.
ushaviona. Haya,
Naam, na ni hamasa gani ambayo mnatolea kwa mama bado wangali na uvivu, wanataka walale mpaka saa 5 leo siku ya Jumamosi?
Hasa komini Ntahangwa tuamke, sisi tumekusha amka. Tukiitwa hata Jumamosi ingine tutakuja zaidi ya wenye wamekuja, kwa sababu tumeamka, tunataka maendeleo na umoja na ushirikiano.
Na hii mmefanya leo, njoo wasalamu, mmekuja tu kuchungulia, mmepiga chabu, mtarudi, hamtakuja tena ama mtabaki mnakuja kila siku kila siku?
Tumeambiwa sisi tuko pamoja na Mufti, mkono kwa mkono, bega kwa bega hadi peponi.
Mashallah, tabaraka rahman. Allah kulipeni khairi kabisa. Mnasema ili group kundi linaitwa nini?
Sisi tunaishi Mozambique mpaka South Africa. Ikisha sisi hawa hawa wasiojua ataongelea Maramvya, lakini Maramvya pako na kizingiti chake. Tuna kundi letu msikitini pale, kundi la wakina mama. Tuna kundi la shirika la Idena, hadi tuna tawi la Idena. Sisi wote ni watu wamoja, mkono kwa mkono hadi peponi.
Hii mbona kama hata vile inanishinda mimi mwenyewe. Yaani huyu mama ananishinda tabia huyu kweli. Lakini tunafurahi sana na tunashukuru sana. Allah azidi kuwawekeni. Allah azidi kuwaongoza na kuwafanya muwe wengi kila siku na muwe nyuma ya mufti. Mufti ni mwanadamu, kumbuke hiyo. Ni kosa gani ambalo mnataka mufti alikosoe japo alijamfikia kwa jamii yote nzima?
Mimi sina hata la kuongea. Tunamuomba atujue kama tuko binadamu, kwa juu na yeye ni binadamu, kwa sababu mpaka sasa hatujamkosoa kwa sababu hatujaona kosa. Na kama tujaona kosa, aendelee kutuonesha kwamba tuko pamoja naye. Karibu karibu, tuko pamoja, bega kwa bega, mkono kwa mkono hadi peponi.
Tunashukuru sana mama. Naam, huyu tena ni ujumbe mwingine unakuja. Mufti bado ungali na kazi ya kunyoosha wananchi wako. Wewe utaitika tu we. Mtume alikiona cha kunyoosha Waislamu, na we bado una majukumu marefu sana ya kuunganisha Waislamu kuwa kitu kimoja. Una majukumu bado ya kutengeneza jamii. Kila mtu anapokuja anakuja na nguvu zake, anakuja na uwezo wake. Wewe tambua kuwa Waislamu, wamama, wazee, wabinti, vijana wote tuko nyuma yako kwa ajili ya maendeleo. Hatutaki madharau. Sisi ni bega kwa bega, mkono kwa mkono na wewe hadi peponi. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Uzazi yo.